Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Facts Online TV, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutukutanisha katika darasa, na leo bwana ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa wale waliojaliwa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi na iwe heri kwao. Na leo inshallah tutakwenda kujifundisha dua ya mtu kuwa maarufu. Unajua hichi kipengele watu wengi waga wanakipenda sana, na ni kweli kinavutia. Kuwa maarufu ni jambo moja linaloweza kufungulia fursa, ukapata fursa. Hakuna kitu ambacho wafanyabiashara wanakililia kama kuwa maarufu, ajulikane. Kuna watu wana biashara ndogo na za kawaida, lakini wanaendesha zile biashara zao kwa yale majina yao, yani umaarufu. Unakuta mtu anaweza akatoka sehemu ya mbali akasema nenda kanunue kitu fulani kwa mtu fulani. Ile umaarufu imemjengea hali ya watu kumwamini na kuweza kufanya naye biashara. Kwa kuwa maarufu ni jambo zuri, hata ukiwa msanii, ukiwa mwanamichezo, ukiwa katika sekta yoyote ile, ukiwa maarufu, jina lako linatajwa na kila mmoja kwa sifa nzuri, basi utaweza kupata fursa nyingi. Hii ndio dua tutakayokwenda kujifundisha leo. Inapatikana katika kitabu cha Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 2. Vitabu hivi vipo viwili, kuna namba 1 alafu kuna ile namba 2. Sasa hichi ni kitabu namba 2 kilichotoka mwezi wa 12 mwaka 2023. Leo tuko mwaka 2024, kwa hiyo kina kama miezi mitatu tu toka kimetoka kitabu hichi mpaka saizi tunakitolea ufafanuzi. Ndani ya kitabu hicho unakwenda kwenye sura inayoitwa Suratu Yasin, khawas au faida za Suratu Yasin. Katika tumizi lile namba 1 tu ndo tunaanzia hapo, ndo imeanzwa kuandikwa dua ya kumfanya mtu kuwa maarufu, kujulikana na kuvuma kila mahali. Hii ndo dua yetu tutakwenda kujifundisha leo. Lakini leo bwana, nina habari nyingine ambayo ni nzuri kidogo. Masiku machache yaliyopita tulikuwa tuna ofa ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilitoa ofa ndani ya siku 5 kwa kupata vitabu kwa bei ya pungufu au bei ya ofa. Lakini tulitamani kuwa na kitabu kimoja kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, lakini tukashindwa kuwa nacho hicho kitabu kwa sababu mpaka siku ya kutoa ofa vitabu, basi hicho kitabu kilikuwa bado kinaendelea kufanyiwa maboresho ya mwisho, kwa hiyo hakikuweza kubahatika kuwa katika ofa. Lakini leo kitabu hicho tunazungumza kimeshakuwa tayari, ila hakiko kwenye mfumo wa ofa kwa sababu ofa ishapita. Labda Mungu akijalia katika masiku ya mbele huko kwa majaliwa yake. Kitabu hichi kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Ndani ya kitabu hichi utakwenda kujifundisha habari za majini au maisha ya majini. Maisha ya majini ni maisha ambayo kwa asilimia kubwa binadamu hawayafahamu. Na unapozungumza neno jini, kwanza mtu anasema ndio kitu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe hawa na amewahifadhi. Kuna historia yao, kwa nini wa majini hawaonekani? Unaona, majini ni viumbe wa aina gani? Unaona, majini wameumbwa na nani? Majini wanakula nini? Majini wanazalianaje? Sababu za majini kuwaingia binadamu. Zote hizo utakwenda kujifundisha katika kitabu hicho. Vile vile utakwenda kujifundisha matabaka au makabila majini. Kama jinsi tunavyoishi sisi huku duniani, kuna Wazalamu, sijui Wahaya, Wakurya, Wamasai, Wamakonde, Wachaga na wengine wengi, lakini wao wanaishi kwa makabila. Na kuna baadhi ya makabila yana nguvu kuliko makabila mengine. Sasa ndani ya kitabu hichi nimekuwekea makabila kadhaa yenye nguvu. Yapo makabila karibia 72,000, lakini nimekuandikia makabila machache ila yenye nguvu katika tawala za majini. Alafu tumeeleza mambo mbalimbali yanayohusu utawala wao na serikali zao. Majini wakiwa katika ulimwengu wao wanatawala aina mbili. Kuna utawala wa ujinini kule kule ambao ni utawala wa kijeshi, na wao wamekaa katika mfumo wa kijeshi katika vyeo na katika majukumu. Kwa wale waliopitia jeshi watakuwa wanafahamu utawala wa kijeshi ulivyo. Kuna meja, kuna brigedia, sijui kuna nani, kuna nani, mpaka huku mtu wa chini anayetumwa kazi. Basi na wao huo utawala wao huo ni wa kijeshi katika maisha yao ya kijini. Lakini pia wana utawala wao mwingine katika ulimwengu wetu huu, kwa sababu hata huu ulimwengu wetu wao tena wana utawala. Kwa mfano kuna majini ambao wanasababisha mvua, ana uwezo wa kubadilisha hali na ikaja mvua. Kuna majini wanaodhibiti siri, ndio maana kuna watu baadhi ana uwezo wa kukuambia siri za maisha yajayo au mambo yajayo, akakwambia kesho kutakuwa nini, kwa wale wenye elimu kubwa za kuwatumikisha majini, kwa sababu kumtumikisha jini kunahitaji uwe na elimu, yaani uweze kumcontrol jini. Japo majini ni viumbe hatari, lakini ukipata elimu ya kumtumikisha jini, basi unaweza ukacontrol na wewe baadhi ya mambo. Elimu hizi ni watu wachache wenye wanazo, na moja kati ya watu waliokuwa na elimu hizi ni kama Nabii Suleimani. Waislamu karibia wote wanafahamu huyu nabii aliweza kuwatumikisha majini katika kazi mbalimbali na shughuli mbalimbali, lakini kilichofanya wakamtumikisha, akawatumikisha wale majini ni elimu. Aliwazidi nafasi ya kielimu, wakawa chini yake na akaweza kuwatumia kwa namna tofauti tofauti. Lakini sio huyo, kuna watu wengine walikuja wengi wenye wana uwezo huu wa kuwatumikisha majini. Mpaka saa hizi kuna baadhi ya watu matabibu wana uwezo wa kuwatumikisha majini. Japo kuna njia mbili sasa, kuna njia nzuri na njia mbaya. Lakini kumtumikisha jini lazima kwanza uwe na elimu ya kumtumikisha jini. Naposema kumtumikisha na maanisha yani uwe una uwezo wa kumuita jini, kuongea naye, kumwagiza akakufanyie na afanye na akufanyie vile unavyotaka wewe. Hapo ndio tunasema una elimu ya kumtumikisha jini. Lakini hao majini ndio viumbe ambao wana uwezo wa kumzuru binadamu wakamtia maradhi, lakini majini wamegawanyika matabaka tofauti tofauti kama nilivyosema. Kwa hiyo sio kila jini unayesikia anaitwa jini ni mbaya. Kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Tunasema majini wazuri ni wale ambao hawakai katika miili ya watu wala kuwatesa wala kuwatia maradhi. Wao wana maisha yao kama kawaida, lakini unaweza pia ukamuita na akaweza akakufanyia mambo kadha wa kadha ya kidunia, lakini sio ya kidini, ya kidunia. Ya kidunia kama vile kukuvutia wateja, kukuvutia mali na mambo mengine mengi. Mambo yapo mengi ya kidunia, lakini sio ya kiakhera. Ya kiakhera hawezi kukufanyia kwa sababu hayo yako katika mkataba wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa kitabu hichi ni moja ya kitabu ambacho kimekuja kufunua siri mbalimbali za hao viumbe, lakini pia kuna elimu zingine kama elimu za mishumaa na matumizi yake na jinsi ya kujitibu kwa kutumia mishumaa, ambayo unaweza ukawasha mshumaa ukajitibu kupitia mshumaa. Mshumaa ni dawa, japo wengi huoga hawajui, wanawashaga kwa ajili ya mwanga, au unaona tu watu wamewasha mishumaa labda maeneo tofauti tofauti, huelewi maana yake. Sasa huko tumeeleza aina 15 za mishumaa na jinsi zinavyotumika. Wewe unaweza ukawa ulikuwa unajua tu aina nne, kuna mwekundu, mweusi, mweupe labda na wa kijani, lakini zipo aina 15 za mishumaa na matumizi yake. Ndani ya kitabu hicho hicho pia kuna kazi mbalimbali za ubani. Kuna kina ubani maka, ubani zuhura, ubani mashtaka, kuna aina mbalimbali za ubani, karibia aina 100, lakini leo tumeeleza chache, lakini zitaenda zinaelezwa katika vitabu tofauti tofauti huko. Sasa kitabu hichi leo sitokitolea ufafanuzi, labda nimekugusia tu hapa katika mambo yaliyomo katika kitabu hichi cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Kitabu hichi sasa kinapatikana kwa njia ya PDF na unaweza ukatumia ukiwa nchi yoyote. Bei yake ni shilingi 30,000. Kitabu hichi peke yake kinauzwa 30,000. Kwa hiyo vimekuwa vitabu 10 sasa. Vimekuwa vitabu 10 na thamani yake ni 150,000. Vilikuwa 9, thamani yake ya pamoja ilikuwa 120,000, sasa ni vitabu 10 kwa 150,000. Kwa hiyo kitabu hicho ukikihitaji unatakiwa ulipie 30,000 then utumie kitabu hichi. Ukiwa nchi yoyote kwa njia ya PDF kinakufikia ndani ya dakika chache. Angalizo, kitabu hiki Hakitakiwi kutumika na mtu yoyote. Hata we baba, mama, ukikinunua kitabu hichi kiweke mbali na watoto kidogo, au usiruhusu watoto wakakisoma soma, kwa sababu kina mambo mazito, mambo ambayo mwingine akisoma anaweza akahofu au akaenda kufanya vitendo vya hovyo. Mfano, kuna elimu mpaka ya kumtumikisha jini humo ndani ya kitabu hicho. Sasa kipengele hicho ni chepesi sana. Kilichokosekana kwako wewe kujua kumtumikisha jini ni ile tu njia na maandalizi na vifaa. Ukitajua vifaa na maandalizi na namna ya kufanya, jini atakuja, atakusikiliza na atakuwa tayari kuchukua amri yako. Sasa hichi kitu kikisomwa na mtu ambaye hajakuwa tayari katika ufahamu wa kitiba, ana uwezo wa kwenda kuleta maangamizi. Kwa sababu jini unapomwita anaweza akatumika katika mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza ukamtuma katika jambo la khairati akufanyie. Lakini pia jini unaweza ukamtuma katika jambo la shari. Kwa mfano, natoa mfano mmoja. Kuna wale wanafiwa na ndugu zao. Wale ndugu zao wanakuwa wamekufa kwa njia ya kulogwa. Dalili zote zinaonekana mtu kalogwa. Watu wanasema huyu bwana hajafa katika njia za Mungu, kafa kwa njia za nini? Za kulogwa. Sasa hapo wewe kama una elimu ya kumtumikisha jini, una uwezo wa kumwamsha jini maiti. Jini maiti ni yule yule aliyekufa. Sasa unakwenda kumwamsha. Kuna namna nimeelekeza humo ndani ya kitabu. Ndio maana nasema hichi kitabu sio kidogo wala sio cha kuchezea chezea ovyo ovyo. Unamwamsha na kumwamuru aende akakamate mmoja mmoja na kumteketeza. Sasa hichi sio kitu kidogo. Japo sio kwamba utakitumia muda wote, lakini ukiona ndugu yako kafa katika mazingira ya kutatanisha na unasema mbona hichi kifo hakijaeleweka, hebu tumwamshe sasa huyu mwenyewe aende akakamate mmoja mmoja na kusababisha maangamizi kwa. Utashangaa shehe wangu. Kama kuna cheni imehusika katika jambo hilo, ataondoka mmoja mmoja. Sasa hili ni jambo baya, lakini linakuwa ni kama kisasi, na Mwenyezi Mungu amesema kisasi ni haki kwa mtu atakayehitaji, lakini ukisamehe ni bora zaidi. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunahitaji msamaha, tunahitaji maghfira, lakini kuna mambo yanashindikanika kuvumilika. Kwa hiyo hichi ni kitabu kimoja ambacho ni chenye faida, lakini pia ni chenye hasara kikitumika vibaya. Nimetoa maangalizo yote, maonyo, na hata kuwatumia au utakapotaka kuwatumikisha au viumbe, uangalie unapowatumikisha unawatumikisha kwa kazi gani. Kwa mfano, mtu anaweza akatamani kumwadhibu mtu kwa kutumia viumbe hao, lakini je, ana haki ya kuadhibiwa? Akiwa hana haki, utajiangamiza mwenyewe, kwa sababu yule kiumbe ataenda, atarejea, atakuja kukutandika wewe uliyemwagiza. Lakini kama mtu kakudhulumu, dhuluma inaonekana, watu wanajidai, anasema hatufanyi lolote, aende popote, hapo unaweza ukatumia njia hizo. Sasa lengo la kitabu hichi ni kutoa tu yani yale mambo ya kuwafahamu hawa viumbe, then uweze kusoma maisha yao, ujue maisha yao wakoje, wanaishije. Na ukifahamu elimu hii ya majini, kwa sababu elimu ya majini ni elimu ambayo imefichikana, ni kama elimu ya giza. Elimu ya giza ni elimu iliyofichikana, na mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa giza ni mambo ambayo mengi ni kiini macho. Na elimu ya majini ni elimu iliyofichikana. Kwanza wachache ndio wanaifahamu, na hata wanaoifahamu hawataki kuifundisha kwa sababu ni elimu ya hatari. Leo tumeandika kitabu chake kwa lengo la kutoa ukakasi na makandokando ambayo watu wanajiuliza, hawa viumbe wanaishije, wakoje, wana mambo yao wanafanyeje kule. Kwa tumekuandikia kitabu hichi. Pia kitabu hichi kitakuwa na muendelezo, lakini hichi ni namba 1. Sasa tuende kwenye somo la leo. Somo letu linasema dua ya kumfanya mtu kuwa maarufu. Kama nilivyosema, umaarufu jambo zuri, jambo jema, linaweza likamfanya mtu akapata maslahi mbalimbali, akapata riziki, akapata pesa, akapata vitu vingi vizuri vizuri vya kidunia. Umaarufu huo huo unaweza ukatumika kuwa kama sponsored. Tunaangalia kuna wale, kwa wale wanaoishi Tanzania, wale wanaojihusisha na mambo ya comedy, wengi sasa hivi ni masponsor wa matangazo ya kampuni kubwa kubwa. Unaweza kukuta wewe umeambiwa bwana wewe nenda kawe sponsor kwenye kampuni labda ya simu fulani, Katrendishe tangazo fulani, tunataka ili tangazo lieleweke 1 2 3 kupitia wewe. Ule umaarufu wako ndo anaulenga pale, kwa sababu unafahamika na watu wengi, na wewe ukikisema kitu wengi wanaweza wakashawishika na kukifanya, basi wanakulipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuta tangazo la dakika 5 au la dakika sio dakika 5, sekunde 30 unaweza ukalipwa mpaka milioni 100. Wanajua watu wa makampuni wanalipwa kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo unaona wale baadhi ya makomedian maarufu maarufu wanakaa katika matangazo labda ya simu, matangazo ya makampuni fulani, ukajua wanalipwa hela ndogo ya nyanya, ni hela nyingi sana. Tena kwa mikataba ya muda maalum, tangazo ile litakiwa litembee labda miezi kadhaa na likome hapo hapo. Sasa twende kwenye somo. Dua kumfanya mtu kuwa maarufu unafanyeje? Hii dua imeandikwa katika Suratu Yasini, kitabu namba 2 cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ukiwa unasoma kitabu hichi kinakufundisha namna ya kutibu maradhi mbalimbali, pia kuondosha shida mbalimbali. Mfano hii ni shida. Hii sio maradhi, hii ni shida. Mtu anaweza akawa na shida ya kuwa maarufu, tayari inakwenda kumtatulia shida yake. Hii sio maradhi. Sawa sawa, eh? Sasa twende tukaangalie namna ya kufanya ni hivi. Imeandikwa, iwapo kama unahitaji kuwa mtu maarufu, unataka kujulikana kila mahali, basi utafanya utaratibu ufuatao. Cha kufanya, tafuta maji ya mvua ya kutegwa. Sasa kwa bahati nzuri klipu hii inatoka ni majira ya masika kwa baadhi ya nchi. Kwa mfano nchi za Afrika Mashariki saizi ni majira ya masika. Maji ya mvua ya kutegwa ni maji ambayo unaandaa chombo chako kipana kama vile beseni, then unakwenda kutega katikati ya uwanja kipindi mvua inanyesha. Basi maji yale yatoke juu moja kwa moja, yasiangukie kwenye bati, ila yaende moja kwa moja kwenye kile chombo. Hayo ndo maji ya mvua ya kutega, na ni maji yenye baraka na siri kubwa sana katika ulimwengu wa tiba. Hicho kitu cha kwanza. Ukishapata maji hayo, kisha ndani ya maji hayo, maji yawe lita 10, kuanzia lita 10. Yani kale kandoo kamoja kadogo. Ukipata maji ya ujazo ule yanafaa kwa kuanzia. Ukikosa basi hata lita 5. Kisha ndani ya maji hayo utaweka maji ya marashi rose. Maji ya marashi rose. Marashi rose kwa wengine wanaita water rose. Maji haya yanapatikana katika maduka yanayouza vipodozi. Maji haya yanapatikana katika maduka ya supermarket. Maji haya yanapatikana katika maduka yanayouza dawa za asili ya Kiarabu. Wengine wanaita maduka ya dawa za kisuna au za kisuni. Sawa sawa tu, wote wako sawa. Sasa maji rozi utaweka kiasi cha chupa moja. Alafu utaweka na mafuta ya miski kichupa kimoja. Mafuta ya miski ni vile vimiski vyeupe vile. Utaweka navyo kichupa kimoja ndani ya maji hayo, katika maji yako hayo ya mvua. Na maana mchanganyiko huu wa maji rozi na mafuta ya miski unatakiwa uweke katika hayo maji yako ya lita 10 au lita 5 ya maji ya mvua. Kisha baada ya kufanya mchanganyiko wako huo, unatakiwa uyasomee maji hayo sura zifuatazo. Sasa hapa ni kwa wale tu wanaojua kusoma Qur'ani. Kwa wale tusiojua, tukawatafuta wanaojua kusoma, tuwasikilizishe hii clip, watufanyie. Kama mna mwanao, una ndugu yako, una jirani yako, una mtoto wa jirani yako anajua kusoma, msikilizishe clip hii. Sura nitakazozitaja hapa zisome kwa idadi hii nitakayokutajia, ndo password yake, then ukatumie. Au uende kwa mashehe na maustazi au maustadhati wakusomee. Kikubwa tu yasomewe maji hayo. Mchanganyiko unaweza ukachanganya mwenyewe, ila hichi kisomo kisomwe na mtu anayejua kuisoma Qur'an. Sura ya kwanza unatakiwa kusoma ni sura tu Yasini. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, mpaka aya ya mwisho. Yote uisome kwa idadi ya mara 7. Idadi ya mara 7 ni kwamba unasoma sura ya Yasini mwanzo mpaka mwisho moja, mwanzo mpaka mwisho mbili, mpaka ifike idadi ya mara 7. Na kisomo hichi kinatakiwa mtu ajiandae, aweza akakata masaa 3. Kwa sababu hizi sura mfano Yasini kwa wengine wanasoma wapesi, wanasoma kwa dakika 5, 6, 9, 10, 15. Sasa hii ni mara moja. Sasa inatakiwa hizo idadi ziende mara 7.
Sura ya pili, soma Suratu Qadri, ile inayosema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alfi shahr, mpaka mwisho. Na hii sura isome mara 7. Mwisho usome Suratu Nashraha, ile alam nashraha laka sadrak, mpaka mwisho. Nayo sura hii uisome mara 7. Kisha baada ya kufanyia maji hayo kisomo hicho, maji hayo yako tayari sasa kwa matumizi. Tayari dua yako imekamilika na yako tayari kwa matumizi. Utayatumia maji hayo kwa kuoga kwa mfumo wa kujipakaa mwili mzima. Narudia hichi kipengele, utayatumia maji hayo kwa kuoga kwa mfumo wa kujipakaa mwili mzima kila asubuhi jua linapochomoza kwa muda wa siku 7. Unaoga ni asubuhi kwa muda wa siku 7 kipindi jua linakuwa limechomoza. Sasa mfumo wa kujipakaa ni mfumo gani? Ni mfumo ambao unaweza ukawa umeshaoga maji mengine ya kawaida, then baada ya kuoga maji ya kawaida, alafu unachukua yale maji yako ya dua, unaanza kujipakaa mwili mzima kuanzia kichwani, unakuja shingoni, kifuani, mikononi, tumboni, mapajani mpaka kwenye miguu. Lakini sio vizuri kupaka maeneo haya dua katika tupu ya mbele, yani uchi, katika tupu ya nyuma na chini ya nyayo za miguu kule unakokanyagia. Hayo maeneo ni maeneo ambayo uyaangalie sana, usipendelee kupaka. Kama maji yatakwenda kwa bahati mbaya sawa, lakini usipendelee kuyapaka maeneo hayo kwa kukusudia. Ila zoezi hilo lifanyike ni asubuhi tu, tena unasubiri jua limechomoza ndio then unafanya. Sasa kuna watu watauliza swali, she, kama mimi sina muda wa kusubiri jua mpaka lichomoze, maana nawahi kazini. Jamani, huu ni utaratibu. Sasa mengine utamwachia Mungu, itafanya wewe kwa utaratibu wako, ila utaratibu ni huu. Na hizi nyakati zina siri. Kwa mfano, ukinifuatilia katika Suratu Kafiruni, kuna namna ya kusoma sura ile kwa kupata jambo lako lolote lile unalotaka, ila sharti uisome kipindi jua linachomoza, sio jua linazama wala mchana. Kwa hizi nyakati zinazotajwa, ukiambiwa jioni fanya jioni, ukiambiwa usiku fanya usiku, ukiambiwa asubuhi fanya asubuhi, ukiambiwa jua linachomoza fanya jua linachomoza. Kuna hekima yake hapo. Kipindi jua linachomoza na wewe unafanya tendo lile, ndio unapata baraka lile jambo. Unataka wewe ung'arishwe, uwe maarufu, ujulikane, basi jua linavyotoka vile katika mlima linakuja kuangaza, ndio na wewe umeakisi ule mwangaza wa jua unavyotawanyika, ndivyo na wewe unataka umaarufu wako utawanyike katika ulimwengu mzima. Ndio hekima yake hapo. Sasa usije ukaniletea habari za kusema kwamba shehe, mimi sina muda wa kuoga asubuhi, tunaogaje hapo? Itakuwa tayari umejiongezea mambo unayojua mwenyewe. Mimi nishatoa maelezo yaliyokamilika. Uzuri masomo yangu, darasa zangu hazina password. Ukiwa unafuatilia katika chaneli yangu, kile nitakachokisema kifanyie kazi, wala hata usiseme kwamba hapa nimuulize shehe na kuwaje. Maelezo ni haya yamekamilika, na ukinipigia simu nitakwambia haya haya, lakini ukiniambia umesikiliza clip yangu umeielewa, lakini unataka maelezo ya ziada kupitia somo hili hili, hapo hautopata, kwa sababu utakuwa unanipotezea tu muda, kwa sababu kitu nimekieleza kwa uwazi, hakina password, ni wewe mwenyewe ushindwe na uvivu wako. Inshallah, ukifanya hivyo, majibu yake ni wewe kujulikana, kuvuma, kupendwa na kuwa mtu maarufu katika jamii. Kwanza umaarufu utaanzia kwenye familia, kwa majirani, mtaani, katika kitongoji, katika biashara, katika kazi zako, katika harakati zako, na mwisho utashangaa jina lako linakuwa kubwa, linatajwa katika maeneo mbalimbali, na hapo utapata fursa nyingi ambazo zitakuwa ni sababu ya kupata maokoto. Vijana wa sasa hivi wanatumia neno hilo maokoto, fedha, na mambo mengine mazuri. Inshallah somo limeisha, tutakutana katika somo lingine katika ulimwengu wa dua. Tulikuwa katika kile kitabu kinachoitwa Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Somo letu limetoka katika ukurasa wa 50 katika Suratu Yasini katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani namba 2. Kumbuka, Kitabu cha Ulimwengu wa Majini kimetoka, kipo tayari katika mfumo wa PDF. Kitabu hichi unaweza ukatumiwa ukiwa nchi yoyote, iwe usiku iwe mchana, cha msingi tufanye mawasiliano au ulipie. Njia rahisi ya kupata, kwa sababu mimi kikweli niko busy sana. Wengi wanatamani kununua vitabu kwa wakati fulani, anakupigia simu, simu haipokelewi, anaahirisha kulipia. Then siku akikupata nakwambia nitaka kulipia. Mfano hii ofa imepita, kuna watu walishindwa kupata hii ofa kwa kukazania kunipigia simu mpaka nipokee ndo watume pesa. Kumbe huo mfumo nilishauzungumza. Unapokihitaji kitu kwa haraka, umenipigia simu haijapokelewa, mimi ninakuwa na kazi nyingi. Kuna muda ninakuwa kwenye dua. Dua unaweza ukakata masaa 8 unasomaga dua tu. Na sharti la kusoma dua unapoingia katika mfumo wa dua, kwanza uwe twahara, usitoke pale ukaenda sijui wapi, na kama italazimika kuondoka kwenda labda uani, basi ni kujisaidia kupata uzu na kurudi katika kikao cha dua mpaka dua iishe. Ndo dua, maana ya dua ya kikao kimoja. Ukiambiwa dua hii soma mara kadhaa, ni kusoma mpaka inaisha, sio kutoka wasema nimechoka nitasoma na baadaye. Huo sio mfumo wa kusoma dua. Sasa muda wote huo inawezekana ndio unanipigia simu, simu haipokelewi. Simu itakuwa inaita tu lakini haitopokelewa. Ukiona huu hivyo basi ujue shehe saizi ana kazi, yuko busy huko. Sasa unachotakiwa kufanya ili upate vitabu vyangu kwa urahisi au upate hichi kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, wewe ni kulipia 30,000 kama umejipanga, lakini sababu 30,000 sio hela ndogo wala sio hela kubwa kwa mwenye nao, lakini unalipia 30,000 cash kwenda namba zinazoonekana hapo katika skrini yako. Zote hizo ni namba zangu, na zote hizo namba zinatumia jina moja, linatumika jina Bashiri Hussein Lugamba. Ukishatuma muamala wako, uscreenshot ule muamala, sijui ni screenshot, sijui ni screenshot, vyovyote utakavyoweza hivyo hivyo. Basi ukisha screenshot ule muamala unautuma WhatsApp kupitia namba hizo hizo, zote zipo WhatsApp hizo. Ukikosa moja, iingize nyingine katika system yako WhatsApp, utaona tena inatokea, ila zote namba zipo WhatsApp. Unatuma, ukishatuma unasema nimelipia kwa ajili ya kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, au kitabu kingine ambacho utakuwa umekipenda, kwa sababu hicho ni moja ya kitabu chenye kimetoka size. Lakini viko vitabu vile vingine, kwa mfano kitabu cha Abjadi nacho unaweza ukalipia sasa hivi ni 20,000 bila ofa. Ukikihitaji hicho unalipia 20,000, au unaweza ukalipia kitabu cha Utukufu wa Majina 28 na kazi zake, majina ya Barati, namba 1 ni 15,000 unalipia, au namba 2 ni 15,000 pia unalipia. Ukitaka vyote kwa wakati mmoja unalipia 30,000, kisha unaniambia nimelipia kwa ajili ya majina ya Barati, vitabu vyake na vihitaji. Au unaweza ukalipia vitabu vya elimu ya Qur'ani ambayo inaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hapa kuna kaswali watu wanaulizaga, she, ina maana ni ile ile Qur'ani ndio umeandika au ni nyingine? Swali ni jibu ni hivi, Qur'ani ni ile ile, lakini sisi tumeandika vitabu kutoa ufafanuzi wa matumizi ya ile kitabu cha Qur'ani, kwa sababu kusoma Qur'ani, kutafasiri Qur'ani, hilo ni somo lingine, ila kwenye matumizi ya Qur'ani hiyo hiyo utumie aya gani, sura gani, kwa matumizi gani, kwa shida gani, ikuletee nini, hayo ni masomo mengine ya ulimwengu mwingine tena. Kwa sisi tumeichambua Qur'ani ile, una uwezo wa kuitumia katika nyanja tofauti tofauti katika kuondosha matatizo na kutibu maradhi. Kwa sisi tunatoa ufafanuzi wa zile sura zile zinahusika katika matibabu, katika sura zinazohusika na majambo fulani tunakueleza. Kwa hiyo hichi kitabu namba 1 cha Maajabu ya Qur'ani kipo na kinauzwa 12,000, alafu kipo namba 2 ambacho ndio somo letu limetoka hapo leo, kinauzwa shilingi 15,000. Ukiwa sio mtu wa mambo ya dua, basi tunakwenda kukutana katika vile vitabu vinne vya mitishamba. Vitabu vile vina kile cha kwanza kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Hichi kinauzwa 7,000, alafu kina namba 2 yake kinauzwa shilingi 10,000, alafu kina namba 3 yake kinauzwa shilingi 16,000. Mwisho kuna kitabu kile cha tiba mbadala chenyewe hakihusiki na magonjwa ya uchawi wala majini, ni magonjwa yale ya kawaida, magonjwa ya moyo, mapafu, figo, sijui UTI, vidonda vya tumbo, minyoo, sijui nini na mengine mengi, makorokoro. Kuna magonjwa zaidi ya 100 humo ndani ya kitabu na masolution yake. Hichi kinauzwa shilingi 10,000 tu. Jumla vimekuwa vitabu 10, thamani ya kuvipata vyote ni 150,000 kwa sasa. Ila kuna ofa yangu maalum sasa katika hivi vitabu vyote. Ukiona vihitaji vyote kwa siku moja wakati mmoja unalipia Unalipia 80,000. Kumi kumi zile ziwe 8. 80,000 ukilipia unatumia vitabu vyote kwa siku moja. Ila ukihitaji kimoja kimoja hakina ofa la punguzo. Huo ndio utaratibu wa kuvipata vitabu vya Ustaz Bashir. Leo ni siku ndani ya siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atupe afya. Tuendelee kuandika vitabu vingi kwa ajili ya kufafanua na kutoa ufafanuzi wa elimu mbalimbali. Ndugu zangu, hizi elimu zimewasaidia wengi sana. Mimi nashukuru Mungu kwa wale wenye mioyo mizuri huwa wanatumia hizi elimu, wanazitumia zinawapa majibu, matokeo, wanakuja wanakuambia. Nilifurahishwa na bwana mmoja, simkumbuki jina na sikumbuki alinipigia simu lini kwa sababu ninakuwa busy zaidi. Alinipigia simu siku moja akaniambia, Sheikh, naomba unitumie zile za ayatil mauti, nitumie zile aya za mauti. Kuna aya nimezielekeza ila sijawahi kuziandika kwenye kitabu, ila kwenye clip channel hii zipo. Hizi aya zinatumika kumwangamiza jini aliyeshindikana katika mwili. Yaani umemtoa jini, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Basi hizo aya tumeshazifunza kwa wale wenye wanasoma magrupu yale ya kulipia wenyewe kule tumeshajifunza. Kwa wale walisoma miezi 5, lakini ila wewe wa miezi 2 bado hujazikuta, au mwezi mmoja bado ziko mbele huko utazikuta. Sasa alipoangalia darasa lake lipo hapa pia kwenye YouTube, kama unaweza ukalitafuta, andika aya za kumwangamiza jini katika mwili wa binadamu, basi zitatokea, then utazisikiliza, then utaandika. Yule bwana akanishughulisha hivyo, nitumie basi, mimi nimezisikiliza kule lakini siwezi kuziandika kwa kusikiliza, hebu nitumie. Nikamtumia maandishi aya 10 Ayatul Mauti. Kuna namna ya kuzitengenezea mfumo wa dawa. Ile dawa inavundikwa, inawekwa maeneo kwenye joto siku 7, then unaitoa afu unamfanyia mtu tiba. Yule bwana amefanya, mimi sielewi wala kinachoendelea. Akamfanyia mtu mmoja, bwana huyu alikuwa anasema alikuwa amehangaika na majini zaidi ya miaka kadhaa huko nyuma. Sasa siku anipigia simu anasema, Shehe, nashukuru sana, sina cha kukulipa, lakini yule mgonjwa wangu bwana akapona. Nimfanyia utaratibu ule, pia nikamwandikia zile aya zikawa kama kombe, akawa anakunywa na ile dawa nikamtumia. Kwa hiyo vitu kama hivi tunafundishana vidogo vidogo, unaviona simple, unavipata kwa pesi bure kwa bando yako, unaviona vya kawaida, lakini kuna watu vinawasaidia. Kazi moja ya kazi ngumu ni kumwangamiza jini katika mwili. Ni kazi ngumu kwa sababu jini yule anakuwa na ulinzi wa hali ya juu. Sasa kama umemwangamizia mtu jini kwa ajili ya kumponyesha maradhi yake, kwa nini usishukuru? Kwa hiyo kikubwa tuendelee kupeana mawaidha mazuri, tuendelee kuombeana dua ili hizi elimu ziendelee kufundishwa na kuandikiwa katika vitabu mbalimbali, kwa sababu elimu hazitoisha leo wala kesho. Pia vitabu vitaendelea kutoka kulingana na mahitaji. Mfano saa hizi baada ya kutoka hichi kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, sasa tutatoa kitabu kinachoitwa Mwongozo wa Tabibu. Hii ni kwa ajili ya matabibu tu, lakini hata wewe wa kawaida unaweza ukakinunua hicho kitabu, ila hakijatoka. Sasa kitaanza kuandaliwa kitabu hicho kwa ajili ya kuwaelekeza matabibu namna gani wanaweza kufanya tiba zao, ni mambo gani muhimu, miko yao wanatakiwa wazingatie nini katika uchumaji wa dawa, uchukuaji, utengenezaji, ili zile dawa zifanye kazi. Sababu kuna mwingine anaweza akawa achukua bila taratibu na akashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo hichi kitabu kitaandaliwa Mungu akipenda, nadhani baada ya Ramadhani tutakitangaza kikiwa tayari kwa ajili ya kukisambaza elimu yake. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir, tukutane saa, siku na wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi.